Hivi utanua miguu, unainua kiupande mmoja hivi, unakaa sekunde 10 au 20, unarudi tena huku 10 hadi 20, unarudi tena huku 10 hadi 20, unarudi tena huku 10 hadi 20.
Tunaenda kufanya mazoezi ya kuondoa matege. Kabla hujaangalia video ya aina za matege, basi angalia hapo juu. Karibu tizitu.com. Naitwa Nesi, usisahau kusubscribe. Na bila kuchelewa, zoezi la kwanza ambalo tunaanza nalo ni hili la step up. Unaweza ukafanya ukiwa ukatumia kimbao, ukatumia kitu chochote cha kunanili. Kwa hiyo unaenda na step up ambayo ni hivi. Kwa nini haya mazoezi yanaongea matege? Ni kwamba matege yanasababishwa na mifupa saa nyingine kupindana. Kwa hiyo haya mazoezi ni kwamba yanaenda kukusaidia mifupa yako inyooke, afu inaongeza uzito kwenye mifupa yako. Kwa hiyo tunaenda step up ambapo baadaye unaweza ukaenda la kuruka namna hii. Utaruka hivi kwa sekunde yani mara 10 kwa seti 3 3 3. Lingine ambalo unaweza kwenda nalo linaitwa jump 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 squat. Kama hujawahi kufanya squat, basi jifunze kwanza squat kabla ya kufanya zoezi hili, ambako hapa ukiwa umesimama hivi ni unashuka hivi alafu unainuka namna hiyo. Okay, tunaenda shuka, unahesabu mara 10 kwa seti 3 3 3. Lingine ambalo unaweza kufanya sasa, kama huwezi jump squat, unaweza kufanya zoezi la half, linakuwa ni half squat, ambao unakuja hivi unaishia hapa, unarudi kwenda hivi, unaishia hapa kwa juu, unarudi. Lingine sasa ambalo unaweza kufanya, unaweza kukimbia kama una ngazi, inaitwa step. Okay, kwa hiyo lingine hapa ni kama ukiwa na ngazi zako, kama una ngazi hizo za ndani au za nje, unakimbia kwenye zile ngazi, unakimbia. Okay, kama hapa sio lazima ukimbie kwa nguvu kwenye ngazi zako. Unakimbia, lakini vile vile unaweza kuruka kichurachura kama unaweza. Kama unaweza kuruka kichurachura. Shake, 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 shake. Shake, shake, shake. Lingine unaoenda hapa ni walking lunge. Walking lunge ambao unaenda namna hii hivi hivi, one alafu unageuza lunge 1 2 3 5. Kwa unaweza ukapiga hatua 10 10 au hatua 30, yani 10 unapumzika, 10 unaendelea tena. Walking lunge. Unafanya tu mazoezi. Kwa unahesabu hatua 10, pumzika. Tunakuwa tumemaliza hilo zoezi. Zoezi nyingine unarudisha, unainua huku, yaani unainua, unasimamia vidole, unahesabu 10, unapumzika 10 hadi 20, unarudi tena huku.
10 hadi 20 unakuwa umemaliza zoezi lako. La mwisho ambalo tunamalizia hapa ni hili nalo, unakuwa unainuka, unasimamia vidole, unainuka, unakaa sekunde 10, unapumzika, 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 unahesabu 10, ukishafika hapa unapumzika. Kwa hiyo hayo ni mazoezi ya kuondoa matege. Haya mazoezi yanaondoaje matege? Ni kwamba yanakomaza misuli, yanakomaza mifupa, mifupa yako isipinde, na vile vile yanajaza ujazo kwenye mifupa yako. Mazoezi mengine ambayo unaweza kufanya, unaweza kufanya ya kukimbia, unaweza kufanya mazoezi ya kuruka kamba vile vile yanakomaza mifupa, lakini lazima uzingatie vyakula vyenye vitamini D, lazima uzingatie vyakula vyenye calcium na potassium. Haya mazoezi yanafaa zaidi ya watoto. Watoto wadogo wanafaa sana kufanya michezo au mazoezi ya yaani mtoto akaruka. Kwa hiyo ukiwa kama mzazi usimzuie mtoto wako asiwe anacheza. Mruhusu mtoto wako awe anacheza. Na watu wazima unaweza kufanya mazoezi vile vile ya body weight kwa sababu unapokuwa mtu mzima ile mifupa inakuwa kama vile inasagika na ile mifupa inakuwa na shida kidogo. Haya mazoezi yatakusaidia kukomaza mifupa, lakini vile vile yatakusaidia mifupa yako isikunjane. Lakini kama shida ni kubwa zaidi, utahitaji umuone daktari wa mifupa aweze kurekebisha, na ni nzuri sana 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 ikiwa bado kwa mtoto inaweza kurekebishika. Nawashukuru sana. Usisahau kusubscribe, kushare, afu mnifollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter. Angalia video hii hapo nyingine uweze kujifunza zaidi. Nawapenda sana, nawashukuru sana. Tuonane video nyingine inayofuata. Asanteni jamani. Ngoja nikale.